Haliishii kwa wachezaji peke yake, ni jukumu ambalo tunaenda kulikabidhi kwa Watanzania wote, sawa sawa, eh? Kwa tutakuja kupeana ratiba hivi karibuni ya mtiririko wa matukio, namna gani tumejipanga kuelekea mchezo huo, lakini niwaambie tu shughuli ndio kwanza imeanza.
Masana, nilikuwa naongea na kocha hapa, amezungumza kwamba nafasi ya kufuzu ipo kama tukiripaa mchezo uliopita, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna nafasi ya timu kupata penati lakini refa akapeta. Amelizungumzia hilo, lakini amezungumza pia kwamba wapinzani hawakutengeneza nafasi. Haya mambo mkiangalia, hata wewe pia unaona yanawapa matumaini yote ya kufuzu.
Of course sisi mpaka sasa hivi bado tunaona mchezo kuna nafasi, tuna advantage kwetu. Nimezungumza hapa tuna advantage ya goli la ugenini, lakini hata ukiangalia mchezo ambao tumecheza kule Burundi tumeutawala kwa kiasi kikubwa. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kuzibadilisha zote kwa magoli, lakini pia mcheza kwao hutuzwa. Tuliona hilo. Wenzetu walipata advantage ya nyumbani kule, hata baadhi ya maamuzi hayakuwa sawa na kocha ameyazungumza vizuri kiufundi. Kwa hiyo sisi yale tumeshaachana nayo. Tumefunga ukurasa wa Burundi. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 25 hapa nyumbani. Kwa namna ambavyo wewe Chama unafikiri atakubali, Chama atakubali eti amecheza mechi moja raundi ya kwanza, raundi ya pili hajaingia makundi? Aucho atakubali? Hawezi kukubali. Gamondi mwenyewe hawezi kukubali. Hata sisi viongozi hatuwezi kukubali timu ikakwamia hapa. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa ambalo tunaenda kulifanya mbele yetu, na tunaamini Watanzania wakiwa nyuma yetu tunaenda kufanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Kipa amesemwa sana baada ya tukio ambalo limefanya kwenye mchezo na kusababisha Flambeau kusawazisha na mechi kuisha 1-1. Unamkingiaje kifua?
No, mchezo mambo mengi yanatokea uwanjani. Pressure ya game ilikuwa iko juu hasa kadri muda ulivyokuwa unaenda, na sisi Amas Obasogie tunamfahamu vizuri. Ni golikipa ambaye ametuvusha nyakati ngumu. Ni golikipa ambaye anaitwa kwenye kikosi cha timu kama taifa la Nigeria linamwamini Amas Obasogie, kila call up yumo.
Timu ya taifa Nigeria.
Sisi kwa nini tusimwamini? Kipa ambaye ametupa kombe la kwanza la kihistoria kwenye michuano ya CECAFA, kwa nini tusimwamini? Mistakes zinatokea na sisi tumejitahidi sana kumweka kwenye utulivu. Alikuwa amepanic, hata kambini alikuwa hana furaha, hana amani, ameshindwa hata kula siku ile, lakini tumejaribu kuzungumza na mchezaji kumwambia hii ni hali ya mchezo. Kocha wake pia amepata muda wa kukaa naye, Miguel Gamondi alikaa na mchezaji takriban lisaa zima kujaribu kumtuliza, kumuonyesha kwamba ni hali ya mchezo, na sisi tumemsamehe. Tunaamini ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yetu. Nilizungumza kule Rwanda na baadhi ya wanahabari waliokuwepo. Hakuna jambo ambalo litaingia katikati kuhamisha focus tulionayo. Kule Burundi, nimesema Rwanda. Rwanda kuna mambo yake ambayo
Imekaa kichwani.
Wanyarwanda sio wameniwekea nini ndugu zangu Burundi. Kwa hiyo tuna focus kwanza na mchezo, twende hatua ya makundi. Kama kuna mambo mengine yoyote yale tutakuja kuya address baadaye, lakini kwa sasa focus yetu kama timu ni kuhakikisha timu inaenda makundi.
Mme experience
Masanja, wakati mnacheza mmepiga sare, lakini Simba imeshinda, Azam imeshinda, Young Africans amefungwa. Unaziona timu za Tanzania zote zikija zikifanya vizuri nyumbani na kwenda hatua ya makundi?
Of course ukiangalia hata Yanga walipoteza kwa goli moja, si ndio? Bado wana nafasi ya kufanya vizuri nyumbani. Wakishinda goli mbili wameenda, si ndio? Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kufanya vizuri. Mimi naamini Tanzania timu zote zinaenda kasoro KMK. KMK tayari wameshaga mashindano. Lakini zilizobaki zote mimi naamini zinaenda hatua ya makundi. Ukitazama matokeo ya Simba, of course wamepata advantage zaidi, Azam wamepata advantage zaidi. Sisi tumepata nusu advantage. Lakini ndugu zetu wana shughuli ya kufanya. Ila kwa ubora wa kikosi cha Yanga, of course kwa ubora wa ligi yetu na aina ya timu zetu zinapocheza, tunaamini nyumbani hapa kila mtu anaenda kumaliza kazi.
Bwana Chama yuko top 10 ya wafungaji wote wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika na kombe la kimataifa.
Wachezaji, mfungaji bora wa muda wote.
Kwa michuano ya kimataifa.
Usiwe na kitete unapomzungumzia Chama. Chama ndiye mfungaji bora wa muda, usiwe na kitete.
Bwana unapozungumzia Chama nisiwe
Ni mfungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya kimataifa. Rekodi zake ukienda kwenye website ya CAF zimo. Ukisafiri ukienda kimataifa zinaposhiriki timu hizi, jina la Chama. Hata tulivyoenda Burundi, star alikuwa Chama. Ni mchezaji wa viwango vya juu. Na goli pekee tulilolipata Burundi amefunga Chama. Mchezaji mwenye magoli mengi Singida Black Stars, Chama.
Hajazeka matunzo.
Mchezaji mwenye assist nyingi Singida Black Stars, Chama. Kwa hiyo unapomzungumzia Chama usiwe na kitete, mzungumze kwa sauti. Mchezaji ambaye sasa hivi simu nyingi zinakuja Singida Black Stars wakitaka arudi kwao ni Chama.
Wapi wapi wapi?
Arudi wapi tena?
Arudi arudi.
Simu nyingi ni Chama. Kwa hiyo Chama ni Chama, Chama, Chama kila sehemu, na sisi tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina hii kwa sababu anaivusha timu kwenye nyakati ngumu, Na bado anaonekana ni mchezaji bora wa wakati wote. Na niwaambie ukweli, na hii naisema kwa mara ya kwanza. Tumetoka kuzungumza profile ya Chama kimataifa, lakini Chama ndio namba 10 bora ya muda wote Tanzania. Clatous Chota Chama ndio mchezaji bora, kiungo bora, mshambuliaji kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa miaka hii mitano ya hivi karibuni. Kama kuna mtu ana data tofauti, tukae mezani tubishane.
Basi itabidi approve kwenye ligi ya msimu huu.
Ndio nasemaje? Hata watafunga tu, Chama kufunga ni kawaida yake, atafunga sana, ataassist sana. Ndio mchezaji bora wa muda wote tangu ameanza kucheza ligi ya nyumbani ya Tanzania.